Mgomo wa walimu wa sekondari na vyuo vya kadri umeanza rasmi huku shule nyingi nchini zikisalia mahame. Walimu wakiongozwa na viongozi wao wa Kuppet katika kaunti mbalimbali nchini waliandamana kushinikiza tume ya walimu TSC kutekeleza matakwa yao. Aidha, walimu hao wameapa kutorejea shuleni hadi pale TSC itakapowasikiliza na kutimiza makubaliano baina yao. Givens Chanzu anaangazia hali ilivyo katika siku ya kwanza ya muhula wa tatu.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya muhula wa tatu, walimu walioko chini ya muungano wa Kuppet walitimiza azma yao ya kuhakikisha kuwa masomo hayatarejelewa katika shule za sekondari na anuai. Katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa Kuppet walifunga malango ya baadhi ya shule za upili na kuwazuia walimu kuingia shuleni. Walimu hao wakidai nyongeza ya mshahara na uajiri wa walimu zaidi.
In early 70s, members of parliament were earning 12,000 as teachers were earning 1,800. Right now, members of parliament are earning in millions when teachers are earning in peanuts. They should keep off where the teachers put them to school. They have never appreciated what the teachers are doing in this country. Teachers who cannot be the slaves in our own country. Teachers who never went to school, never to be paid. Teachers who never went to school to suffer.
Ni miondoko hiyo hiyo iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Nyeri. Walimu wakimiminika mjini kulalamikia mchezo wa paka na panya kati yao na tume ya huduma za walimu TSC. Walimu hao wakiapa kuwa hawatarejea darasani hadi pale matakwa yao yanaposikizwa na kutekelezwa.
Tunawaambia TSC ambaye ni mwajiri wa walimu kwamba sisi hatung'atuki, kwamba haturudi shuleni mpaka hayo ambayo tume demand yaweze kushughulikiwa yote. Tena kwa wazazi, tunaambia wazazi wakae na watoto wao nyumbani, hapo ndipo ambapo wako salama. Walimu kwamba wana mikutano ya staff meeting, na hiyo tunasema ya kwamba walimu wasidhubutu kufika pale shuleni, na tumesema ya kwamba kwa wakati huu ni wakati wa mgomo. Huu ni mgomo ambao ni very legal, na kwa hivyo tunatarajia kwamba kila mwalimu ataweza kujiunga na huu mgomo.
Hali haikuwa tofauti katika kaunti ya Kajiado. Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri kikiendeleza mgomo wake rasmi. Viongozi wa chama hicho waliandamana na kuwasilisha matakwa yao katika afisi za TSC mjini Kajiado. Walimu hao wakilalamikia namna serikali inavyowapuuza. Aidha, wanataka walimu wa sekondari msingi kupewa mkataba wa kudumu.
Walifika mahali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts, wameangalia hakuna hizo pesa, na hizo pesa ndio tunataka. Hizo pesa zikitumwa tutaangalia mambo yao.
Na upande hii ingine walimu ambao wako na ng'ombe wameenda kwa wanachunga, wale wako na biashara ya kuuza njugu, karanga, tunaenda ndio tutafute. Sasa hii hakuna walimu kwa shule. Tunasema tu serikali waingilie kati, waone kama venye tunaweza rudia tuongee, kwa sababu sisi hatuna ubaya, walimu wako na njaa.
It is a 24-hour job and their allowances must be enhanced. Postgraduate allowances, watu wamesoma, wengine ni madaktari, some are masters holders, na wao tunaomba kwamba waongezewe allowances zao ili watu wapewe motisha ya kusoma.
Walimu katika kaunti ya Kisii nao pia hawakuachwa nyuma. Walimu hao wakiandamana mjini na kuapa kutoshika chaki tena hadi serikali iwape sikio. Walimu hao wakisema wanaendeleza mgomo huo kwa sababu serikali imedinda kutimiza makubaliano yao, ikiwemo kutatua swala la bima ya matibabu.
We signed a CPA covering 2021, 2025, and we agreed as members with the government that we were supposed to be paid in two installments. One installment was paid last July, and as we speak, the second installment has not been paid. And so far, the government has already reported that they do not have money to pay. That's our one issue, and we are demanding that that money must be paid.
Because it was an agreement deposited in a court of law and procedurally negotiated.
We are behind the executive secretary, we are behind the national union leadership, and we are saying wale wazazi ambao wataleta watoto shuleni, hao watoto mtakuja muwafunze. Sisi kama walimu, starting today, we are on the streets, and what we want is the best for this country. We want teachers to be treated as professionals.
Mgomo wa walimu walioko chini ya muungano wa Kuppet pia ulishuhudiwa katika kaunti ya Kiambu. Walimu hao wakijiunga na walimu wengine nchini kusisitiza kuwa hawatarejea shuleni hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Walimu hao wakilalamikia kuwa hakuna masomo yanayoendelea katika madarasa ya JSS kwa sababu walimu ni wachache na wanakabiliwa na mzigo wa kuwafundisha wanafunzi masomo ambayo hawajahitimu.
Strike will continue so long as the CBA is not implemented. The strike will continue so long as the promotion of one that the teachers is not done. The strike will continue as Kiambu so long as the TSC fails to remit our third party deductions, which they have failed to remit for 2 months.
Walimu pia wanataka JSS kuhamishwa shule za sekondari ambapo kuna walimu wa kutosha pamoja na vifaa vinavyohitajika. Kuppet inataka walimu zaidi kuajiriwa. Givens Chanzu, Runinga ya Citizen.
Solidarity! Solidarity!